Karibu karibu mabibi na mabwana, hatujazungumza siku nyingi. Hebu niwape mawazo yangu juu ya kilichotokea Kenya leo. Demokrasia imetamalaki. Endapo serikali ya Kenya ingefanya haraka haraka, pupa au figisu figisu ya kumwapisha Uhuru Kenyatta baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8 mwaka huu, basi wananchi wa Kenya wangeweza kujikuta wanaye rais ambaye hakuchaguliwa katika uchaguzi uliokuwa huru, wa haki na wenye kuaminika. Mimi ni MM Mwanakijiji. Maamuzi yaliyotangazwa leo na Mahakama Kuu ya Kenya yanatuambia tu kuwa bado mahakama ndio njia sahihi zaidi ya kutafuta haki na kuamua masuala ya uchaguzi kuliko kuingia mitaani. Kinyume na ilivyo katika Tanzania ambapo matokeo ya uchaguzi wa rais yakishatangazwa hadharani basi hayawezi kuhojiwa katika mahakama yoyote, nchini Kenya hali sivyo ilivyo. Kwao, na hii inatokana na masomo mabaya waliyopata kwenye uchaguzi wa 2007 na 12, wao waliamua kuweka namna ambayo itawapa watu wanaona kuwa hawakutendewa haki kuweza kuleta ushahidi wao mbele ya chombo huru na hivyo kuondoa ulazima wa kulalamika au hata kukimbilia kulinda kura. Mfumo wao wa uchaguzi hauna tofauti sana na wa kwetu Tanzania, kuanzia upigaji kura na ujumlishaji matokeo. Tofauti kubwa iliyopo ni kuwa wenzetu waliamua kuweka namna ambayo uchaguzi unaweza kuhojiwa na hata kubatilishwa endapo kuna kasoro kubwa ama za mchakato wenyewe au za matokeo yenyewe. Hili ni somo ambalo sio tu Tanzania inaweza kujifunza, bali nchi nyingi za Kiafrika na nje ya bara hili zinaweza kujifunza. Kama Marekani walivyoweza kuamua uchaguzi wao wakati wa George W. Bush dhidi ya Al Gore kwa kwenda mahakamani, leo wa Kenya wameamua kuweka hisia zao zinazowagawa pembeni na badala yake kuamua kwenda mahakamani badala ya mitaani. Waliamua kuwasha hoja za moto mahakamani kuliko kuchomeana nyumba za majirani zao. Ndugu zangu, mfumo mzuri wa uchaguzi wa kidemokrasia ni ule ambao unaweka mazingira ya aliyeko madarakani kuweza kushindwa na kukubali kushindwa. Mfumo wowote ambao unaonekana umetengenezwa ili kuhakikisha aliyeko madarakani haondoki hata kwa njia rahisi kabisa ya kujumlisha kura ni mfumo mbaya. Kwa Wakenya, mabadiliko yao ya katiba na sheria za uchaguzi yaliweka mazingira ambayo kama angefuata hadi nukta yake ya mwisho, basi mshindi angekuwa anapatikana bila lawama. Lakini endapo inatokea lawama kama ilivyo sasa, basi ushindi unahojiwa na ama kuthibitishwa au kutenguliwa. Na njia nyingine, kama tulivyoweza kujifunza kutoka Kenya, tume ya uchaguzi ni lazima uwepo uwezekano wa kushtakiwa endapo inafanya vibaya. Katiba yetu kwa bahati mbaya inapiga marufuku kuishtaki tume ya uchaguzi kwa jambo lolote linalofanywa na tume hiyo chini ya ibara ya 74 kifungu cha 12. Kwa maneno mengine ni kuwa tume hata iboronge vibaya kiasi gani katika Tanzania haishtakiki, na hivyo inaweza kufanya mambo bila kujali matokeo, with absolute impunity. Kenya wametufundisha jambo zuri. Naomba kujenga hoja tu ya kwamba uchaguzi huu umetufundisha kuwa pamoja na tofauti zote za kisiasa, pamoja na ukali wote wa maneno, pamoja na uwezo wa kutumia nguvu ama za umma au za dola, wanasiasa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta watabakia katika historia ya Kenya kama kweli ni mababa wa demokrasia, fathers of democracy. Wameonyesha kuwa wote wawili wanaweza kutulia na kutuliza vichwa vikali ambavyo labda vimewazunguka, vinataka kutumia nguvu kidogo, ujanja kidogo, mitikasi mitikasi kidogo, ili mradi tu kitu fulani kitokee. Raila angeweza kuhamasisha wafuasi wake waende mitaani na kusababisha vurugu kama ilivyotokea 2007, na Uhuru angeweza kutumia nguvu za dola kuzima upinzani kama ilivyo sehemu nyingi za Afrika, na hata kuapishwa haraka haraka kama alivyofanywa Kibaki katika ule uchaguzi wa 2007.
Demokrasia ni pamoja na kujua kushindwa. Kushindwa kwa heshima na neema, defeat with grace and honor. Nina uhakika hata uchaguzi wa Kenya ukirudiwa kama ambavyo imeamriwa sasa, mazingira ya uwazi zaidi na usahihi zaidi, yeyote kati ya hawa wawili atakuwa tayari kubali kushindwa na mshindi akashinda vizuri tu. Na nina uhakika endapo Uhuru atapoteza marudio ya uchaguzi huu na akakubali, atapata heshima kubwa ndani ya taifa lake na historia itamhukumu vizuri zaidi labda kuliko kiongozi mwingine wa serikali ya Kiafrika katika miaka hii ya siasa za upinzani. Kusema kweli, matatizo ambayo yametokea Kenya yangeweza kutatuliwa au kupunguzwa kwa kiasi kikubwa kama kungekuwa na utaratibu huru wa kupata na kutangaza matokeo bila kutegemea tume ya uchaguzi peke yake. Tatizo hili tuliona Tanzania katika uchaguzi wa 2010 na ule wa 15, ambapo kama Kenya na nchi nyingine nyingi bado hatuamini kama watu wengine wanaweza kupewa namba zile zile na akaweza kuzijumlisha na kupata majibu yale yale bila kusubiri ukiritimba wa tume ya uchaguzi. Naamini vyombo vya habari vinapaswa kuruhusiwa kufuatilia na kupokea matokeo ya uchaguzi ambayo yametangazwa majimboni na kuyajumlisha mbele ya hadhara, na hivyo kuwa na majibu sawa sawa. Kwa wanaofahamu kanuni za hesabu ambazo wengi tumejifunza kwenye shule za msingi, ni kuwa haijalishi mpangiliano wa namba za hesabu ulivyo, namba zinapojumlishwa majibu yatakuwa ni yale yale. Hivyo 2 jumlisha 6 jumlisha 8 jumlisha 5 ambayo ni 21 ni sawa sawa kabisa na 5 jumlisha 2 jumlisha 6 jumlisha 8. Hivyo kama watu wote wanapata namba zile zile katika majimbo ya uchaguzi, haijalishi wapi unaanzia kujumlisha, mwisho wa siku wote mtapata matokeo yale yale. Ukiritimba uliopo sasa unapaswa kuondolewa Kenya na Tanzania na hata nchi nyingine ambazo haziamini watu wake wanajua kujumlisha. Vyombo vya habari, taasisi huru binafsi na vyama vya siasa viruhusiwe kujumlisha namba zao kwa kadri wanavyozipata baada ya kutangazwa rasmi, na hii itaweka msukumo kwa tume za uchaguzi kuhakikisha zinajumlisha hesabu sawasawa bila figisu figisu nyingine. Naweza kusema Wakenya wako kumwanya, Wakenya wako juu. Wako juu kwa sababu wameweza kutengeneza lile ambalo linawezekana walidhania haliwezekani. Wameweza kutuonyesha kuwa uchaguzi sio mwisho, kutangaza matokeo sio mwisho, na kinachodhaniwa kuwa ni mwisho sio mwisho, mwisho ni haki kutamalaki. Swali kubwa, je, Watanzania na viongozi wake watakuwa na ujasiri wa kuhakikisha demokrasia inatamalaki? Je, tuna viongozi wenye ujasiri wa kuangalia mfumo wetu na kuutengeneza ili hatimaye na sisi tuje kulazimika, tusije kulazimika kwenda mahakamani au mitaani kutafuta mshindi wa urais? Je, tunaweza kujifunza namna ya kuendesha uchaguzi ambapo mshindi atapatikana katika mazingira yaliyo huru, wazi na yenye kuaminika, free, fair and credible environment? Swali hili linaweza kujibiwa ndani ya miaka mitatu kuelekea uchaguzi wa 2020. Labda na sisi tunaweza kuwa kweli vinara wa demokrasia na viongozi wetu wakatukuzwa na kutuzwa kwa kuonesha ukomavu na uthubutu wa kiongozi. Ndugu zangu, kwa sasa Wakenya wamekwepa risasi ya kuweza kuwa na rais ambaye uchaguzi wake ungekuwa na giza la kutokuaminika kama kweli alipatikana kihalali au la. Siku 60 zijazo zitatuonyesha kama Kenya inaweza kurudia uchaguzi katika mazingira ya ufanisi, uwazi, haki, usawa na yenye kuaminika, na hivyo kumpata rais ambaye kweli ataakisi matokeo ya uchaguzi na sauti za wananchi wa Kenya kwa kupitia sanduku la kura. Mimi Mwanakijiji, niandikie mwanakijiji@mwanakijiji.com. Adios.